Maisha Nisiyotarajia, season ya kwanza, ikiwa hii ni sehemu ya 8. Na katika sehemu iliyopita tulishia pale ambapo Agnes akiwa chumbani kwa Maria alikuwa akiiba ile pete ya Maria. Ghafla alisikia kuna mtu anakuja, na alipoenda kufungua mlango ili atoroke akimbie kwenye kile chumba, ndipo alipokutana na mtu ambaye hakutarajia. Je, ni nani huyo alikutana naye hapo mlangoni? Karibu katika mwendelezo wa simulizi hii. Moja kwa moja Agnes alielekea kwenye mlango wa Maria. Aliingia na kuiba ile pete kwa ajili ya kuondoka nayo. Agnes alifanikiwa kuingia chumbani humo. Agnes aliweza kuichukua pete ile iliyopo mezani, lakini ghafla alisikia viatu vya mtu akiwa anapanda ngazi. Akajua kuna mtu anakuja. Aliona atoke upesi chumbani humo. Akiwa anafungua mlango, alishangaa kumwona Maria mbele yake. Hata Maria naye hakuamini kumwona Agnes mlangoni kwake, tena akiwa ametoka chumbani mwake. Ah? Agnes, unafanya nini chumbani kwangu? Agnes kwa aibu hakujua jibu nini, zaidi ya kuangalia tu pembeni. Lakini kwa Maria alijua fika Agnes atakuwa ameenda kuchukua kitu humo ndani. Kwa hasira alimsogelea Agnes na kumvuta mkono huku akiingia ndani mwake. Alipopiga jicho mezani, Maria hakuiona ile pete. Akajua Agnes ameshaichukua. Agnes, naomba nirudishie pete yangu uliyoichukua. Hii, we vipi? Nimechukua pete yako saa ngapi umeniona? Najua fika Agnes, wewe ndiye ulichukua. Naomba nirudishie hiyo pete. Mimi naona huna cha kuongea mjusi wewe. Agnes alitoka chumbani humo akitaka kuondoka, lakini Maria alimfuata huko huko kumzuia asiondoke. Maria, hebu niache. Sijachukua pete yako. Kwa nini huelewi? Umechukua pete yangu, naomba unirudishie. Basi wawili hao walianza kuvutana huku na huku. Agnes alikuwa anahitaji kushuka ngazi, lakini Maria akawa anamzuia. Agnes kwa hasira alivuta mkono wa Maria na kusababisha Maria kuteleza vibaya sana, maskini Mungu. Maria alijikuta anadondoka huku akibiringita kwenye ngazi, huku ngazi zikimsindikiza na kusababisha Maria kupigiza kichwa chake vibaya sana. Wale waliokuwa chini ambao ni Eliza na mama yake Eriki walishuhudia kila kitu Agnes alichokifanya kwa Maria. Wakati huo Maria alikuwa amepoteza fahamu, maskini ya Mungu. Mungu wangu. Agnes, umefanya nini wewe? Eh? Umefanya nini Agnes? Aliongea mama yake Eriki huku akikimbilia pale chini alipokuwa amezimia Maria. Eliza ambaye muda huo alikuwa yupo pale pale alipanda ngazi kumfuata Agnes ambaye alikuwa yupo juu akishangaa kwa lile tukio alilomfanyia Maria. Agnes, Agnes, una nini lakini wewe? Eh? Ina maana yale yote nilikueleza ni sawa na bure? Kwa nini unakuwa husikii? Kwa nini sasa ona sasa ulichokifanya Agnes? Hebu angalia. Baada ya kusababisha haya umepata faida gani? Kwa kweli Agnes, nimekuona mwisho kabisa kiakili wewe. Huna maana yoyote kabisa. Pete uliyoichukua iko wapi? Maana nilikuwa nikiwasikiliza yale mabishano yenu. Niambie, pete iko wapi Agnes? Eliza, pete hii hapa. Oh my God, Agnes. Hivi unataka nikufafanue vipi wewe? Eh? Hivi muda wote mwenzio anadai pete yake ulishindwa kumpatia? Kama ungempa yote haya yasingetokea. Agnes, wewe ni mwanamke mshenzi sana wewe. Sasa nisikilize kwa makini sana wewe Agnes. Kuanzia leo sitakuwa mshauri wako na usije ukategemea eti nitakubali uwe mpenzi wa kaka yangu. Kaka yangu hawezi kuwa na mwanamke mshenzi kama wewe. Umenisikia vizuri Agnes? Unazidi kutuletea balaa humu ndani. Nadhani unamjua vizuri kaka yangu Eric, eh? Unamjua vizuri. Eliza akiwa anaendelea kumsema Agnes, mara mama yake aliwakatisha. Eliza, Hebu acha kuongea huko. Njoo tumpeleke huyu hospitali Maria. Acheni kubishana huko juu. Sawa mama, nakuja, tumpigie simu basi kaka Eriki. Nimeshampigia simu yake Eriki, lakini hapokei simu. Tumpeleke tu kwanza sisi wenyewe hospitali. Tukikaa tunamsubiri Eriki tutampoteza Maria. Eliza alitoka nje upesi sana na kumwita mlinzi wa getini aje kuwasaidia. Na baada ya Maria kubebwa na yule mlinzi, walitoka mpaka nje. Maria alipakizwa ndani ya gari. Mama Eliza pamoja na Eliza mwenyewe waliingia ndani ya gari na kuondoka kuelekea hospitalini. Wakiwa njiani, mama yake Eric alizidi kumpigia simu mwanae Eric, lakini simu ilikuwa bado haipokelewi. Jamani, huyu Eric naye sijui yuko wapi. Mbona hapokei simu jamani? Mama, huenda kaka atakuwa yuko mbali na simu au itakuwa anaendesha gari na simu kaiweka silent. Sasa kwa nini aiweke silent? Eliza, kimbiza gari jamani, tuwahi hospitalini, kimbiza gari. Yaani hapa anajiuliza huyu mtoto wa watu, itakuwaje? Na ana mtoto tumboni jamani. Hata kwenye Mungu we jamani, hebu tusaidie sisi. Tusije tukamua mtoto aliyopo tumboni. Jamani. Na sijui mwanangu Eriki ataumia kwa kiasi gani. Yaani nyie vijana nyie mtakuja kuniua mimi. Kisa mapenzi tu, mapenzi mapenzi. Mama, nimekumbuka kitu kimoja. Ngoja nimpige simu kwanza Alfred. Sawa mwanangu, lakini endesha gari haraka. Eliza haraka haraka alichukua simu yake na kumtafuta Alfred. Kwa bahati nzuri Alfred alipokea simu.
Hello mpenzi wangu Eliza.
Alfred, upo na Eriki hapo?
Hapana, siko naye. Kwani kuna nini?
Wewe uko wapi sasa hivi?
Niko home na Eriki sijajua kwa sababu leo sijakuwa naye.
Basi nakuomba kuwahi haraka hospitali. Maria alidondoka kwenye ngazi.
Na hapa ninavyokuambia ndo tupo tunamwaisha hospitali, amepoteza fahamu zake.
What? Okay. Nakuja sasa hivi. Alfred alikata simu na muda huo huo alivaa shati yake na kuchukua funguo ya gari yake. Alfred alitoka na kuingia ndani ya gari na kuondoka haraka sana kuelekea hospitali. Wakati huo Eliza na mama yake wakiwa wameshafika hospitalini. Eliza alishuka upesi sana huku akiwaita manesi. Na baada ya muda nesi walifika na machera na Maria aliwekwa kwenye machera kuwahishwa hospitali. Eliza na mama yake wakiwa wamechanganyikiwa na hawajui cha kufanya. Ndipo ghafla dokta yule ambaye aliyemtibu kipindi kile Maria kipindi amepata ajali alifika eneo lile. Bibie, vipi mbona mpo tena eneo hili? Dokta, ni wewe, habari yako? Salama tu, vipi anaumwa tena? Yule dada aliyepoteza kumbukumbu zake, dokta, leo alidondoka kwenye ngazi na kusababisha kuwa katika hali hiyo. Mungu wangu. Alafu si mjamzito yule dada? Ndiyo dokta. Yaani nakuombeni fanyeni juhudi zenu mtoto awe salama wa tumboni. Usijali, ngoja niende chumba alichopelekwa. Dokta yule alipoondoka, mara simu ya Eliza ilianza kuita. Eliza alipoiona, alikuwa ni kaka yake Eric. Alipokea kwa upesi sana. Eric, uko wapi wewe? Tunapiga simu mpaka vichwa vinataka kupasuka.
Sorry dada, nilikuwa mbali na simu alafu haikuwa na sauti.
Uko wapi sasa kaka?
Ndo nakaribia kufika hapo nyumbani.
Yaani nakuomba geuza gari, sisi tupo hospitalini.
Kuna nini kwani? Mbona mnanishtua hivyo?
Kaka Eric, si kama tunakushtua.
Maria alidondoka kwenye ngazi usiku huu huu ndio Inawezekana vipi?
tumemleta hapa hospitali.
Mko hospitali gani?
Hospitali ile aliyolazwa kipindi kile Maria. Eriki bila kujibu kitu alikata simu huku akigeuza gari kuelekea hospitalini. Alikuwa amechanganyikiwa sana. Kule hospitalini Alfred naye ndio alikuwa anawasili baada ya kupewa taarifa ile na Eliza. Eliza, kwa
Imekuwaje mpaka Maria amezimia?
Alfred, sijui hata nianzie wapi.
Nieleze tu Eliza. Eliza ilibidi amsimulie kila kitu Alfred baada ya kufika hapo hospitalini. Sasa Eliza, sasa kwa nini huyo Agnes amefanya hivyo? Au ni kwa sababu ya wivu wake tu?
Alfred, ndiyo, ila yule mwanamke jamani, nilishamueleza asiwe anafanya mambo kwa kurupuka, hakunisikia.
Vipi Eric naye, mmeshampa hii taarifa?
Ndiyo, nadhani atakuwa yupo njiani anakuja, na sijui atakuwa kwenye hali gani huko. Mungu asaidie tu asipate ajali.
Walikaa hapo kwa muda kidogo. Mara Eric naye aliwasili hospitalini hapo.
Eric.
Eliza, Maria yuko wapi kwa sasa?
Bado yupo amelazwa, na kuomba tuliza jazba kakaangu.
Eliza, nadhani nilipoondoka nilimwacha mpenzi wangu akiwa yuko salama kabisa na alikuwa amelala yupo vizuri. Sasa nijibu majibu ya kueleweka. Inakuwaje Maria awe katika hali hii? Na ni nani aliyesababisha yote haya?
Sawa kaka Eric, nitakueleza, lakini nakuomba punguza jazba basi.
Eliza, nimekuambia nimekuelewa. Lakini naomba uniambie Eliza. Hujui ni kiasi gani nimechanganyikiwa. Hali ya Maria na mtoto wangu itakuwaje? Kuanguka kwenye zile ngazi, unafikiri mwanangu atakuwa hai? Eh? Eliza, naomba unieleze kila kitu.
Usijali kaka Eric, kwa uwezo wake na nguvu za Mungu atakuwa hai.
Sawa, naomba unieleze nani kafanya yote haya.
Kaka, naomba usimfuate, maana nafahamu umeshamjua.
Ah, kwa hiyo Agnes, si ndio? Agnes ndio kafanya hivi, si ndio? Na ni nini sababu ya Agnes kufanya vile kwa mke wangu? Ni kwa sababu ya nini?
Kaka, ni kwa sababu ya pete. Agnes alienda kuiba pete ya Maria chumbani mwake, lakini Maria ndo akawa amemfuma. Sasa ile vutana vutana, Maria akawa ameteleza na kuanguka.
Sawa, nimekuelewa Eliza, na ninamwendea huko huko. Unajua huyu Agnes asubuhi tu alitoka kumkata na kisu Maria, nikamuonya tena sana sana. Huyu mwanamke kwa nini analazimisha nifanye vitu ambavyo sivyo? Hivi nikienda kumshtaki kwa kosa hili, si nitakuwa nimeshaharibu uhusiano wa baba yake na babangu? Siwezi kufanya hivi, lakini ananiforce yule mwanamke nifanye hivi. Mama, hivi kwa nini lakini Agnes ananifanyia hivi? Kwa nini? Eric mwanangu, punguza hasira baba. Kilichobaki kwa sasa ni sisi kukaa na kumwomba mtoto na Maria wawe salama. Huu sio muda wa kulipizana visasi. Hebu kuweni waelewa. Mnawapa faida watu waliokuwa hapo hospitalini. Eric aliweza kumwelewa mama yake, na wote walikaa kwenye benchi kusubiri majibu ya daktari. Masaa yalizidi kwenda, hatimaye yakafika majira ya saa 4 za usiku. Mule wadini alipolazwa Maria alionekana akifumbua macho yake. Wakati huo yule dokta akiwa yupo naye peke yake. Umeamka bibi eh?
Dokta, kichwa kinaniuma sana. Nipo wapi hapa sasa hivi?
Usijali, upo hospitalini.
Na nani kanileta?
Kuna watu wamekuleta, ila binti, nahitaji kukuhoji vizuri.
Unihoji nini dokta?
Kuna jambo nataka kujua.
Sawa, nakusikiliza.
Kwanza niambie majina yako kamili.
Mimi naitwa Mariana Joseph Edward.
Umetokea mkoa gani?
Nimetokea mkoa wa Tanga.
Sasa hivi unaishi wapi?
Naishi nyumbani kwa kina Alfred.
Alfred unamfahamu vipi?
Namfahamu sana, ni jirani yangu kule nyumbani Tanga.
Unawakumbuka wazazi wako?
Ndio, nawakumbuka.
Nieleze.
Dokta, babangu alishafariki muda sana, na mimi naishi na mama mdogo wangu anaitwa Nick.
Nitajie tukio lako la mwisho lililokutokea.
Nakumbuka mara ya mwisho kuna kaka mmoja hivi anaitwa Eric alinisukuma vibaya sana nikaanguka.
Tukio hilo lilifanyika ukiwa wapi?
Nikiwa nyumbani kwa kina Alfred.
Ulikuwa na nani?
Nilikuwa mimi, dada wa kazi aliyeitwa Naomi. Alikuwepo Alfred mwenyewe, alikuwepo Eliza. Eliza ni mdogo wake na Eric, pamoja na Eric mwenyewe.
Sawa, nimekuelewa binti. Dokta yule hapo ndipo alipogundua ya kwamba kumbukumbu za Maria zimerudi. Dokta yule alitoka wodini pale huku akimwambia Maria apumzike kidogo. Dokta akiwa anatoka, Eric akiambatana na wengine walimfuata dokta kutaka kujua kinachoendelea. Dokta, niambie hali ya Maria inaendeleaje na mtoto wangu naye vipi, yuko salama dokta? Msijali. Hali zao kwa sasa ni nzuri, hata mtoto naye afya yake iko vizuri. Oh, asante Mungu. Vipi, tunaweza kwenda kumwona? Ndio. Lakini nina habari njema kwenu. Binti yule kumbukumbu zake zimerudi. Wote baada ya kusikia vile walishtuka sana. Dokta, unasema kweli kwamba kumbukumbu zake zimerudi? Ndiyo zimerudi. Mnaweza kwenda kumwona. Dokta yule aliondoka na kuwaacha familia nzima wakiwa na butwa kubwa sana. Hasa Eric, yeye aliona kama miguu inamwisha nguvu. Eric mwanangu, uko sawa kweli? Hebu twende ukae kwanza kwenye benchi. Aliongea mama yake Eric kumwambia Eric mwanae, ambaye baada ya kupata taarifa mbaya alijihisi kama ameshapoteza kila kitu. Mama yake na wengine walirudi pale kwenye benchi kwanza. Mama, najikuta naogopa kabisa kumsogelea Maria. Yaani kama namuona vile ananifokea. Yaani kama naona vile ambavyo ananichukia. Hapana mwanangu. Maria jinsi anavyokupenda hawezi kukuchukia. Mama, kumbukumbu za Maria zimerudi. Na najua ameshakumbuka siku niliyomsukuma na kusababisha kwa vile. Sitamani kabisa kwenda mbele yake ya macho yake. Naogopa sana mama, ni kiasi gani anavyonichukia kwa sasa. Sikiliza mwanangu Eric, sisi hatutaenda na wewe. Nenda peke yako ukaongee naye na atakuelewa tu mwanangu. Ujikaze mtoto wa kiume na uende tena fanya yale matendo uliokuwa ukimuonyesha kabla hata hajarudisha kumbukumbu zake. Nenda kijana wangu. Mama, nenda, nenda mwanangu. Kweli mama? Ndio. Eriki alimwelewa mama yake kisha kainuka kuelekea wodi aliyokuwa amelazwa Maria. Wakati huo Maria akiwa yupo amejilaza ila hakuwa amelala. Eric alifika na kugonga mlango kwa heshima kubwa sana. Maria aligeuza shingo yake na kuangalia nani anagonga mlango. Ghafla alishangaa kumwona Eric akiwa anaingia. Maria, umeamka? Maria bila kujibu kitu kwanza aliinuka ili kukaa vizuri.
huku akimwangalia Eric. Maria, nisamehe kwa yote yaliyotokea. Najua nilikukosea sana Maria. Na leo niko mbele yako kukuomba msamaha kwa yote yaliyotokea. Naomba nisamehe Maria. Nisamehe.
Maria maskini ya Mungu alianza kutoa machozi akikumbuka jinsi Eric alivyomsukuma na kumsababishia matatizo makubwa sana. Eric alimfuata Maria na kutaka kumshika mkono, ndipo ghafla Maria alimsukuma huo mkono wa Eric. Eric, stop. Naomba usijaribu kugusa mwili wangu Eric. Wewe ni muuaji. Wewe ni mnyama. Kwa hiyo nia yako kuniua, si ndio? Nia yako ilikuwa uniue Eric. Kwa nini umenifanyia yote yale Eric? Nakuchukia. I hate you. Nakuchukia Eric.
Hapana Maria. Maria, usiseme hivyo. Tambua nakupenda sana Maria. Najutia makosa yangu.
Unampenda nani? Hivi mimi naweza nikapendana na mwanaume katili kama wewe? Hivi mimi naweza kupendana na mwanaume aliyejaa dharau namna hiyo Eric? Kamwe siwezi kupendana na wewe Eric. Naomba toka mbele yangu. Please. Toka, sitaki kukuona. Toka Eric.
Nakuomba Maria, usifanye hivyo. Tambua wewe ndiye mwanamke uliyekuwa ukinipenda. Tambua ndiye mwanamke uliyeweza kupitia mazuri na mimi. Tulikuwa tukifurahi pamoja, tulikuwa tukicheka pamoja. Leo unataka kunifukuza mbele ya macho yangu. Tambua nakupenda na wewe unanipenda.
Nilikwambia nakupenda mimi? Mimi. Lini nikakupenda wewe Eric? Tambua ulikuwa ukinichukia sana, tena bila sababu yoyote. Ulikuwa ukinidhalilisha mbele za watu kwa utajiri wako. Ulinisababishia hadi nikakosa kazi kwa sababu yako. Eti leo unasema unanipenda? Na lini nilianza kukupenda wewe? Lini?
Maria, ulipopoteza kumbukumbu zako ulikuwa ukinipenda sana. Na tulipendana mimi na wewe. Na kila siku ulikuwa ukiniambia unanipenda Maria.
Kwa hiyo Eric, uliamua kunizunguka kwa nyuma kwa kunifanya nikupende, si ndio eh? Laiti ningejua nilikuwa nikimpenda mtu mwenye ni wewe, basi nisingekubali kabisa kuwa na wewe. Kwa nini umenidanganya kuwa mimi na wewe tulikuwa wapenzi? Kwa nini? Kwa nini umenidanganya kuwa yule mama fake ni mama yangu? Kwa nini umenidanganya kuwa nilipata ajali ya gari wakati wewe ndiye ulinisukuma? Kwa nini umemdanganya yule dokta ya kwamba nilianguka kwenye ngazi nikiwa nashuka wakati wewe ndiye ulinisababishia? Kwa nini umenidanganya kwamba yule ndo Naomi anaitwa Zena wakati mimi najua jina lake ni Naomi? Kwa nini umenidanganya siku zote hizo Eric? Kwa nini? Kwa nini Eric?
Maria, naomba unisamehe Maria. Sikutaka kuwa muwazi kwa sababu ningekupoteza. Sikutaka kuwa mkweli kwako kwa sababu niliogopa ungenichukia kwa nilivyofanya kwako. Nilikuwa nakupenda kweli Maria, tafadhali nielewe. Sikuwa na nia kutaka kukudhuru. Tambua mimi na wewe tunatarajia kupata mtoto.
What? Eric, kwa hiyo mimi nina ujauzito wako? Ah, no, haiwezekani Eric. Kwa nini umeniharibia maisha yangu Eric? Kwa nini? Kwa nini umenidanganya siku zote hizo Eric? Eric, wewe ni mtu aina gani lakini? Umeniumiza moyo wangu. Sitamani kukuona. Toka. Toka Eric. Toka.
Maria, tafadhali nisamehe. Wewe ndiye mwanamke nikupendaye peke yako. Huwezi kuniambia niondoke. Unataka niende wapi sasa? Unataka niende wapi Maria?
Nataka utoke kwenye kichumba. Niache peke yangu. Siwezi kukusamehe Eric. Umenidanganya sana. Tena siku zote hizo. Eric, toka.
Mwisho wa siku unanipa mimba. Toka Eric.
Hapana Maria, siwezi kukutelekeza hata kidogo kwa sababu nakupenda sana.
Naomba utoke Eric, niache.
Maria, laiti ningejua basi ningekueleza tu kweli. Nilitegemea Maria utakaporejesha kumbukumbu zako basi utakuwa umeshanisamehe, lakini kumbe nilikuwa najidanganya. Ndio kwanza umezidi kunichukia Maria. Sawa, mimi naondoka na kuacha peke yako, lakini tambua nakupenda sana. Na pia nisamehe kwa yote niliyoyafanya kwako.
Eric alitoka wakati huo Eliza na wengine wakiwa nje kusubiri majibu. Ghafla walimwona Eric anatoka tena akiwa anaondoka hospitalini hapo. Eliza alijaribu sana kumwita kaka yake lakini hakuweza kusikiliza ule wito. Eric alitoka na kwenda kwenye gari kisha akaondoka hospitalini hapo. Eliza akiambatana na wengine ilibidi waingie kumwona Maria. Maria alipoona alianza kulia, maskini ya Mungu. Eliza, mama, Alfred, hivi ni kweli nyinyi ndio kunifanyia mimi hivi? Siku zote hizo naishi na nyinyi lakini mmeshindwa kunieleza chochote kile. Kama kunificha kama alivyonificha Eric. Kweli?
Maria, tambua hatukuwa na nia mbaya kukufanyia hivi. Wewe ulikuwa umepoteza kumbukumbu. Tulishindwa kukueleza ukweli kwa sababu hata tungekueleza usingetuelewa.
Hapana, mnakosea jamani. Mimi nilipoteza tu kumbukumbu, sikuwa kichaa. Mngenieleza tu ukweli na mimi ningeelewa. Na wewe Alfred, hivi ni kweli mamangu humjui? Hivi kweli wewe wakwenda kuniletea mama ambaye hata kumjua simjui? Mmeniumiza sana. Licha ya kupoteza kumbukumbu zangu, lakini mlizidi kunikandamiza kwa kunidanganya. Hamjui ni kiasi gani ninavyoumia moyo wangu. Huyu mtoto nilimbeba tumboni mwangu ni mtoto wa Eric ambaye alikuwa akinichukia sana, na mimi kumpelekea kumchukia. Leo hii ameenda kunipachika mimba. Hapana Maria, usiseme hivyo. Tambua kaka yangu anakupenda sana. Angekuwa ananipenda basi asingenidanganya. Amenifanya mpaka nimpende, kumbe alikuwa akinizunguka kwa nyuma. Jamani, Mungu anawaona kwa mlichonifanyia. Siwezi nikasema niwachukie, lakini kwa mlichonifanyia mmeniumiza sana. Alfred, naomba nipeleke nyumbani kwa shangazi yako.
Kwani Maria, tunaelekea nyumbani kwa Eric?
Hapana Alfred, kwa sasa sitamani kwenda kwenye ile nyumba. Nahitaji kwenda kwa shangazi yako Alfred, please.
Alfred hakuwa na jinsi zaidi ya kukubali. Maria aliwaga Eliza na mama yake kisha kaondoka na Alfred. Eliza na mama yake nao waliona warudi nyumbani.
Mama, hivi kaka Eric unadhani atakuwa ameenda wapi?
Eliza mwanangu, unaniuliza swali gumu ambalo siwezi kujua. Ngoja nimpigie simu. Mama huyo alichukua simu yake na kumpigia Eric, lakini kwa bahati mbaya simu haikupokelewa. Kumbe Eric alipotoka hospitalini pale, moja kwa moja alielekea nyumbani kwa kina Agnes. Agnes, Agnes, toka humu ndani haraka sana. Nasema Agnes, toka. Toka, maana ile ahadi yako uliyosema kwamba Maria atakaporejesha kumbukumbu zake basi ataniacha Solemba. Kweli nimeshaachwa Solemba. Vipi? Unataka nikunyenyekee wewe, si ndio? Unataka nikuombe penzi lako? Nipe basi mwanaharamu mkubwa wewe. Baada ya kufanya yote hayo, umefaidika nini sasa nakuuliza? Umefurahi, si ndio? Roho yako sasa hivi iko burudani. Mwenyewe unatamba kabisa, unajisikia raha kabisa, si ndio? Unajiona wewe ni mshindi. Sasa nakwambiaje Agnes? Agnes, naona hunijui vizuri we dada. Yaani hunitambui vizuri eh? Eric alijikuta anaropoka maneno asiyotarajia wakati huo Agnes na mama yake wakiambatana na kaka yao wakiwa wameshatoka ndani humo.
Eric, saa 5 sasa hivi tuheshimiane bwana. Mbona unapiga kelele usiku hivi, watu wamelala bwana?
Wache walale. Kwani mimi nimewazuia Dickson? Nimewazuia watu wasilale? Kwa alichokifanya mdogo wako Agnes sijakipenda hata kidogo. Kama nia yake ni kuniteka kimapenzi, basi mwambieni hivi, angepambana na mimi na sio kwenda kupambana na mwanamke wangu. Sasa kumbukumbu zake zimesharudi, na mdogo wako Agnes aliniahidi ya kwamba kumbukumbu za mwanamke wangu zikirudi, basi lazima nitachukiwa na nitaenda kwake. Sasa haya Agnes, nimekuja sasa. Utaweza kuyaponesha maumivu nilionayo sasa hivi? Nauliza, unaweza kuyaponesha maumivu nilionayo sasa hivi?
Eric, wewe hapo ulipo umeshakunywa pombe? Hebu acha kutupigia kelele basi, huko nyumbani kwetu ujue.
Hapana Diki. Yote haya ameyataka mdogo wako Agnes. Nisikilize kwa makini Dickson. Agnes, sikupendi. Nasema hivi, Agnes, sikupendi na sikupendi. Sijui kama umenielewa vizuri. Na usije ukategemea labda nitakugeukia alafu nikakupenda wewe. Hiyo sahau. Siwezi nikakupenda mwanamke mpumbavu kama wewe usiyekuwa na hila. Mwanamke gani wewe? Dickson mwanangu. Tena wewe nahisi utakuwa umenielewa vizuri kwa sababu wewe ni mwanaume mwenzangu. Nasemaje? Yaani wewe Diki, hebu mchukue rafiki yako. Hebu mpeleke Liki kwao. Tumia gari yako na gari yake atakuja kuichukua kesho. Sawa?
Mama, nimekuelewa.
Dickson baada ya mama yake kuongea vile alimchukua Eric ambaye muda huo alikuwa amecharuka kwa pombe kweli kweli. Aliingia naye kwenye gari na kumpeleka kwao. Na baada ya mwendo mrefu sana alifika kwa kina Eric. Mama yake alimshukuru sana Dickson na Dickson alipanda gari kurudi nyumbani kwao. Siku nzima ilipita. Asubuhi na mapema kule kwa Maria, baada ya kuamua kuondoka kwenye nyumba ya kina Eric, na sasa alikuwa anakaa kwa shangazi yake Alfred Mbagara. Akiwa yupo jikoni, Alfred alifika na kumtaarifu ya kwamba Naomi atakuja leo kuendelea na kazi za ndani. Maria alifurahi sana kusikia habari ile. Ikiwa imeshafika majira ya saa 3 asubuhi, ilisikika gari kule nje. Maria akajua Brighton ameshaenda kumchukua Naomi. Aliona atoke nje Maria kumkaribisha Naomi, lakini ghafla alishangaa kumuona Naomi amekuja na kaka yake Nelson, mwanaume aliyeweza kumchukia kwa kitendo alichotaka kufanyiwa siku kadhaa zilizopita. Naomi, karibuni jamani, aliongea Maria huku akimfuata Naomi ambaye muda huo Naomi alibaki kumshangaa Maria kumuita jina lake la Naomi. Basi waliingia ndani kwa ajili ya kuongea zaidi. Wakati huo Nelson na Brighton wakiwa wamepanda gari na kuondoka. Naomi, nafurahi sana nimerejesha kumbukumbu zangu. Eh? Kwa hiyo hapo ulipo umeshanijua mimi ni nani? Ndiyo Naomi. Jamani, ashukuriwe Mungu. Vipi sasa wewe na Eric mmefikia wapi? Eric kwa kweli kitendo alichonifanyia sijakipenda sana. Ni sawa Maria, lakini binadamu siku zote hukosea na hakuna binadamu aliyekamilika Maria. Eric alishajutia makosa yake na pia anakupenda sana. Siku ile nilijikuta nikimsema sana Eric na zilikuwa ni hasira tu, maana kwa kitendo alichokifanya kwa kaka yangu sikukipenda, lakini kwa ule ukweli mimi nasema Eric ni mwanaume anayekupenda sana. Hebu fikiri amefanya mangapi kwako, mmepitia mangapi kwenye maisha yenu, leo ushindwe kumsamehe? Na kuomba tu rudisha moyo wako nyuma na ukumbuke mema aliyokufanyia kwako.
Naam, ulikuwa ni ujumbe wa Naomi kumwambia shoga yake Maria. Je, Maria atarudisha majeshi kwa Eriki? Na akirudisha itakuwaje? Na asiporudisha pia itakuwaje? Simulizi hii bado kweli kweli, yaani ndio kwanza kama tupo mwanzo hivi. Usikose mwendelezo wa simulizi hii nilikusimulia, naitwa Anko J. Ilikuwa ni sehemu ya 8 katika episode ya kwanza. Tukutane katika sehemu inayofuata. Mimi naitwa Anko J.